Hello?
Unamwambia nani ishu zako?
Namwambia rafiki yangu ambaye anaitwa Hairon.
Ishu kama zipi?
Ishu nyingi tu za kimaisha, mahusiano, mambo ya shule. Kama mfano, yalivyotoka matokeo yetu ya skuli, nikamuita, tukazungumza kuhusu skuli.
Ishu zangu humwambia mzazi wangu, namaanisha mama, kwa sababu kwanza yeye ndo mshauri wangu, alafu yeye ndo ni mkubwa, and then mambo mengi nikimwambia anakuwa ananishauri vizuri, tofauti na kutafuta vijana au mtu ambao tuko rika moja, kutokana na kuwa mzazi wangu yeye kaona mengi tofauti na mimi.
Mimi actually issue zangu mara nyingi humwambia mtu ambaye nimemchagua kumwambia ambaye ni best friend wangu, kwa sababu nikimwambia mzee ni mtu ambaye age yangu alitumia wakati ambao vitu vya sasa hivi havipo. Kwa hiyo nataka mtu ambaye nitamwambia anahusika na vitu ambavyo vipo sasa hivi, so humwambia rafiki yangu wa karibu ambaye nimemchagua kumwambia.
Nimemchagua yeye kwa sababu tuko mbali mbali marafiki, yani wapo mbali mbali, ila yeye nimeona ni sahihi kwangu na nikamchagua. Kuna baadhi ya mambo hawezi kumwambia mama wala baba.
Huwa unamwambia nani ishu zako?
Muda mwingi namwambia na mara nyingi namwambia Suhaila ishu zangu, kwa sababu kwanza tunaendana tabia na pia tumeaminiana kuwa nikimwambia kitu changu hichi anaweza akanishauri. Kuna vitu vya kushare mfano na wazazi, kama vile maswala ya masomo, lakini ikija kwenye maswala ya mapenzi, ukiangalia tamaduni zetu za Kizanzibari haiko hivyo.